Ujenzi, kazi haikuwa rahisi. Alijenga, akajenga, akajenga, akajenga na watoto wake wakamsaidia. Jamani, sijasikia, tumpigie Nuhu na watoto wake makofi. Wakati Nuhu anaendelea na ujenzi, kama mnavyojua, ukiwa unajenga lazima uchoke, njaa. Mke wake Nuhu pamoja na mke na wake wa watoto wake hawakuacha. Walikuwa, mimi naamini walikuwa wanawaletea chakula, wanakula, alafu wanaendelea na ujenzi. Unajua maisha ya ujenzi ni magumu. Nuhu anaendelea na ujenzi. Kwani unadhani mke wake hakumpelekea chakula? Unadhani mke wake hakumpelekea chakula? Mke wa Nuhu pamoja na wakwe zake basi waliwajali, naamini walikuwa wanawapelekea chakula, wanawaambia basi chukueni chakula mle mpate nguvu. Njaa ilikuwa imewapiga mpaka wanaangalia chakula kwa spidi. Mzee Nuhu anakaa na watoto wake, wanaomba, wanaanza kula. Tuwapigie makofi hata kama tuna njaa. Mama anawaletea matunda ili wajenge kwa nguvu. Watoto wa Nuhu na Nuhu wanakula chakula bwana, tuwapigie makofi. Wanakula chakula ili wapate nguvu. Ujenzi wa safina haikuwa kazi rahisi. Muda mwingine Nuhu alikuwa akiwaacha hata watoto wakiwa wanakula, anaanza kuwahubiri watu, anawaambia jamani, tuingie ndani ya safina, mvua itanyesha. Watu wanamcheka, watu wanamcheka, wanasema mzee umezeeka vibaya, wanacheka. Nuhu naye anarudi kula. Nuhu anaendelea kula, anaendelea na ujenzi. Nuhu anaendelea na ujenzi. Tumpigie Nuhu makofi, tusichoke kumpigia Nuhu makofi jamani. Watu wanamcheka. Unaweza kusema wale waliomcheka walizingua, lakini hata wewe wahubiri wanahubiri leo Yesu anakuja, wewe unawacheka tu. Basi muda mwingine wanabatiza, anawaambia basi chukueni na hiki chakula na nyie mkale. Mama alikuwa analeta chakula, watoto wake na mume wake wanakula mpaka wanasaza, wanakula mpaka wanabakiza. Ukiona umemlisha baba wa familia hajabakiza, hujamshibisha. Ujenzi unaendelea, ujenzi unaendelea, ujenzi unaendelea, vifaa vya kutosha, ujenzi unaendelea, ujenzi wa safina. Kama Nuhu alivyowaambia watu waingie ndani ya safina wakawa wanamcheka, ndivyo tunavyohubiriwa tuingie ndani ya safina ya neno la Mungu. Basi tunacheka wachungaji, muda mwingine tunaona wamezeeka bwana, muda mwingine tunaona wana itikadi. Kama walivyopuuzia kuingia ndani ya safina, ndivyo tunavyopuuzia neno la Mungu hata leo. Basi wakati ujenzi unaendelea, hatimaye ujenzi ukakamilika. Ujenzi ulivyokamilika, Nuhu akawachukua familia yake, mke wake na watoto wake na wake za watoto wake, akawaambia ingieni ndani ya safina, muda si mrefu mvua itanyesha. Watu wakisikia mvua itanyesha wanacheka tu, wanacheka tu. Jamani, Nuhu na mkewe watoto wake wakaingia ndani ya safina, wakamalizia kukusanya vifaa vilivyokuwa nje ya safina, kufanya usafi kabisa, wakasafisha mbao zilizobaki, vifaa vilivyobaki vikaanza kukusanywa, mazingira yanawekwa sawa. Nuhu alikuwa msafi yule, tumpigie Nuhu makofi jamani. Basi ujenzi umekamilika. Nuhu anaendelea kukusanya vifaa vilivyobaki nje. Kama ambavyo ujenzi ukikamilika lazima tukusanye vifaa. Nuhu anaendelea kukusanya masalia na watoto wanamsaidia.
Mkewe na watoto wake washaingia ndani ya safina. Nuhu ni mwinjilisti aliyefanikiwa kuongoa familia yake, kazi ambayo imekuwa ngumu kwa sisi wainjilisti wa leo. Basi Nuhu akashangaa milango imejifunga. Nuhu alivyoshangaa milango imejifunga, watu
Wakaanza kuona mawingu yanakuwa meusi. Mbona kama ni kweli mvua inanyesha? Na walikuwa wanamcheka mzee Nuhu. Mvua ikaanza kunyesha, watu wakalia, Nuhu tufungulie! Wanalia, Nuhu tufungulie! Nuhu anawaambia mlango umefungwa. Wanasikia mvua inanyesha, kumbe haikuwa utani bwana. Wanalia, wakakimbia kwenye milango ya safina, wakakimbia kwenye milango ya safina, lakini Mungu alikuwa ameshafunga milango na mlango wa rehema kwao ulikuwa umeshafungwa. Mvua inanyesha, watu wanakimbia safinani waingie, watu wakaanza kuizunguka safina huku wanalia, Nuhu tufungulie. Nuhu yuko ndani ya safina anawaambia funga. Wakaanza kuingia maeneo ya karibu na safina, lakini hawakupata msaada wowote. Si mrefu mlango wa rehema utafungwa na tutatamani kuingia ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya maelekezo ya neno la Mungu, lakini tutakuwa tumechelewa. Waliingia maeneo ya karibu na safina, lakini wakati wanaingia wakakuta milango imeshafungwa. Wameanza kutia huruma, lakini mlango wa rehema umeshafungwa. Wanasogea karibu na safina, wanaelekea sehemu mjenzi ulipokuwa unafanyika, lakini mlango ulikuwa umeshafungwa.